Usijiue na madawa za China. Here is one simple way of losing weight. Guarantee. I'm sure unapanga ku lose weight this year 2019. Buda, unaweza sikiaje nikikupatia 1 month free subscription ya kukam gym? Umeshatafuta offer kama hizi za gym? Ha? Kupiga zoezi buda, inua chuma, chorea weights, piga zoezi, toa mafuta. Kuna serious targets umeshapea mwili. Ha? Buda, six pack inakuoma. Uko na jeans, shati na jumper, cause image is everything to you. This is why you're most likely going to fail na your New Year resolution ya kulose weight. Number one, unrealistic targets. Yaani umekaa chini ukajiambia unataka kukuwa na 6 pack in 6 weeks. 1 pack per week. Oya, hata wewe huku unaona na wiki 6. Imekuchukua miaka mingi mazee kuingiza weight. Lazima tu understand ukiset realistic targets inakuwa easier for wewe kuanza kumove kuachieve hizo targets. Number 2, hauja perceive weight loss kukuwa a long term process. Sasa jio story haujapanga mentally kujiambia probably yangu might not take 1 year, might not take 2 years, might not take 3 years. Lakini nikiwa na the right mindset, haijalishi how many years, bora ni get hapo. Have the right mind frame itakusaidia. Number 3, hatuna an inner push yenye inatupush mazejo kukimbilia towards a lifestyle of fitness. Kama wewe ni mzee unajiambia mimi nataka nikuwe na figure ndio ni attract a man who earns 6 figures, ile siku hiyo ita shift focus yako pia most likely ita shift. External influences hazifai kukuwa ndio kupatia the real push ya kulive a life of fitness na kukula healthy, au sio? 3 key things nimecheki zenye zina lead kwa the one thing yenye nimekuambia leo will give you a guarantee and a key to a life of fitness. The 3 things ndio hizi. Number 1, you can have a fancy car, but without fuel you're going nowhere. In other words, fitness na mazoezi is not about how well the gym is equipped. Inaweza kuwa ni fancy, but kama hauna drive, you're going nowhere. Number 2, you can have a fast car, lakini without enough fuel hauwezi reach your destination. So mazeki kuja story ya fitness, it is not how fast you get there. It's about eventually getting there at your pace. Number 3, kerosene is also fuel, but you can't use it in a car. Ideally, with motivation uko na the fuel ya kukudrive towards what unataka kufanya. Lakini with the wrong motivation ni kama kukuwa na kerosene na unataka kuiweka kwa engine ya gari. Siri ni simple. When you have the drive that pushes you from inside you towards living a lifestyle of fitness, kukula healthy, kuishi healthy, then hauhitaji msee yote kukusukuma, hauhitaji msee yote kukuambia amka, hauhitaji msee yote kukuambia mazee push that body, because uko na an inner drive inakusukuma. Swali ni, what is it inakupea motivation ya kukata weight 2019? Maybe tukikuonyesha venye utakuwa mzee na utakuwa burden to your people because 24/7 uko hospitali huwezi jishughulikia, maybe Inaweza kupea motivation. Maybe tukikwambia ukiongeza 5 more kilos, mtu wangu, mwili yako mazee mifupa zitavunjika mazee, juu utakuwa too heavy kuzimaintain. Maybe itakupea motivation. Maybe nikikwambia every saving una make saizi as una work utaitumia kwa hospitali down the line because mazee of a bad healthy lifestyle ama lifestyle ya kukula ama lifestyle ya kukosa mazoezi itakuaffect. Maybe itakupea motivation. Sijui motivation yako ni gani, but for me 2019 moving forward, my motivation ya kufanya mazoezi na kuishi healthy is this one. I want to be physically fit ndio nikuwe ready kufanya job ya God more effectively, efficiently and extensively, both now and in future for much longer. In other words, lazima nibaki relevant 24/7 na nguvu ya kufanya wera. Motivation yako ni gani? What drives you? Oya, at Freddy BudaBoss. Na kama mazejo unaona ni ngumu kuinua kidole usubscribe. Hey, unaweza ingia gym kweli uinue weights? Wacha niingie mazoezi kwa gym ya Siron Place. Hapa tu.